Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo atafuatiwa na Mheshimiwa Bonaventura Desdery Kiswaga. Mheshimiwa Oran Manase Njeza ajiandae.
Mheshimiwa Spika, mchango wangu mimi kwanza naunga mkono budget kwa sababu kuna miradi mikubwa ya Musoma Vijijini ambayo inaanza mwezi wa 8, barabara na kilimo cha umwagiliaji na miradi mingi. Kwa hiyo Musoma Vijijini tuunge bajeti mkono. Asante. Mchango wangu mimi utakuwa una takwimu, mjitayarishe kwa takwimu. Ni kwamba ninachangia namna ambavyo uchumi wetu unaweza kukua kwa haraka. Sasa hivi tuko kwenye asilimia kati ya 4 na 5. Tulikuwa tuko kwenye 7 tukashuka kwa sababu nyingi zilizoelezwa. Na kuondoa umaskini. Hii ni wachumi wa dunia magwiji wote wanasema uchumi ni lazima ukue zaidi ya asilimia 8. Kwa hiyo kati ya asilimia 8 mpaka 10 ndio mchango wangu mimi, mipango na ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Spika, tulipanga kwenye maendeleo ya miaka 5 ikifika mwaka 2025 tuwe na GDP per capita ya dola 3,000. Na kufika huko kwa mahesabu yote, wanaojua uchumi, wanaojua mambo ya umeme, unahitaji umeme wa mega. Kwa sasa hali ilivyo ni kwamba GDP yetu mwaka jana per capita ilikuwa dola 1253. Jirani yetu alikuwa GDP per capita dola 2278. Nimechukua Algeria ambayo ina gas, ina GDP per capita ya dola 3,000, dola 4315. Seychelles naichukua kwa sababu ina elimu bora sana Afrika, halafu ndio yenye uchumi bora, ina GDP per capita zaidi ya dola 19,000. Nini tufanye uchumi wetu ukue? Tunahitaji umeme mwingi na umeme wa bei nafuu. Sasa vipimo vya umeme duniani, na hivi ndio vipimo vya kiuchumi. Sio kusema unaweza ukafikisha umeme kwenye kijiji, kwenye kitongoji, hata ukafikisha vitongoji vyote. Swala linakuja ni wangapi kwenye hicho kitongoji wanatumia huo umeme. Hicho ndio kipimo cha kiuchumi, electricity consumption per capita, power per capita. Vile vile ukifikisha hapo unaweza ukasema wangapi wamepata fursa kwenye hicho kijiji kupata umeme, yani access to electricity. Sasa naomba ripoti zetu zinavyotoka serikalini lazima zitaje hizo takwimu. Ukisema tu vijiji na vitongoji, hujajibu hoja kiuchumi. Sasa Mheshimiwa Spika, angalia mambo ya umaskini na utumiaji wa uchumi. Nimewatajia Seychelles GDP per capita yao zaidi ya dola 19,000, power per capita ni unit 4514. Tunaita sisi unit lakini ni kilowatt hour. Unakuja Algeria yenye gesi, umeme wanaotumia power per capita ni unit 1600. Unachukua Kenya ambayo inatuzidi GDP per capita, power per capita yao ni unit 170 na Tanzania ni 103. Hizi ni kidogo, ni chache kweli kweli. Kwa hiyo Tanzania tufanyeje? Cha kwanza tuongeze umeme na vyanzo vya umeme viwe vingi, sio kimoja.
Tatizo letu ukisema vyanzo vingi, wengine wanasema unachukia bwawa. Ni watu wasiokuwa na uelewa. Tuna utokane na makaa ya mawe. Halafu unaenda kwenye renewables, yani geothermal, solar, wind, biomass, biogas, tides and waves. Hapo Mheshimiwa Spika, lengo letu ni kufikisha umeme wa megawati 10,000. Hapo ndio tutaanza kusema sasa uchumi unaanza kukwamka. Bei ya umeme nayo napendekeza ipunguzwe. Sasa hivi umeme kwa majumbani ni US cents 9.7 kwa unit. Viwandani ni unit 10 ndio zinatumika, US cents 10 kwa unit. Kenya wako juu, wao wako juu, lakini hii sio sababu ya kufanya sisi tusipunguze umeme kwa sababu eti nchi za Afrika Mashariki umeme bei iko juu. Kwa hiyo bei ikiwa chini, watumiaji watakuwa wengi. Sasa Mheshimiwa Spika, ili uchumi ukue kwa kasi tunahitaji umeme mwingi na tufikishe zaidi ya megawati 10,000. Kingine cha pili ambacho kitafanya uchumi ukue kwa kasi na umaskini uzidi kutokomea, tuna mambo ya kilimo sawa, mambo ya madini sawa, mambo ya utalii sawa. Kuna kimoja ambacho lazima bajeti inayokuja iwekee mkazo ni uchumi wa gesi. Uchumi wa gesi ni hivi, natoa Algeria ndio ina export LNG ya kwanza Afrika nzima, ina export tani 29.3 kwa mwaka. GDP yake niliyowatajia zaidi ya dola 3,000. Qatar ndio ina export LNG ya kwanza duniani ni tani milioni 80. GDP ya Qatar ni zaidi ya dola, GDP per capita zaidi ya dola 84,000. Sasa Tanzania tufanyeje? Lazima tuongeze mambo ya gas. Sasa hivi tunazo hizo trilioni 57.5, ni nyingi, lakini hatujafanya kazi zaidi. Algeria wanazo 159 TCF. Mozambique majirani zetu wanazo 100 mpaka 200 TCF. Kwa hiyo Tanzania tufanye nini? Lazima tutafute mafuta na gesi kwa bidii zaidi. Na ndio maana mimi mpaka leo hii naamini kabisa kwamba TPDC haifai kufanya kazi ya kuuza mafuta ambayo inaweza kufanywa na kila mtu, lakini kila mtu hawezi kutafuta mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, Mozambiki wanaanza kuexport LNG kwa gesi inayotoka Rovuma Basin. Sasa sisi tuko na wao kwenye Ruvuma Basin. Tunapaswa kuiuliza TPDC, huko tuna gesi kiasi gani? Tuna mafuta kiasi gani? Maana yake wenzetu wa kwenye hiyo basin wameshapata over 100 trillion cubic feet of natural gas. Sisi huko chini hatujafanya exploration. TPDC iende huko, iache kuuza mafuta. Hatujatafuta mafuta kwenye ziwa Tanganyika, kwenye ziwa Nyasa, kwenye ziwa Rukwa. Na muhimu zaidi, tena Spika, wewe ni mwanasheria, huko tunakoenda kuna hizi resource zitakuwa kwenye mipaka ya nchi mbili. Kwa hiyo TPDC ina kazi, mafuta na gesi yakipatikana ziwa Tanganyika, sisi na Kongo na Zambia mambo yatakuwaje? Tukienda Ruvuma Basin tukapata gesi na Mozambiki wana gesi, hiyo shared resource itakuwaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tuweke mkazo kwenye utafutaji wa gesi na mafuta, na wataalamu wapo tumewasomesha, ambao mimi nawafahamu tumewasomesha. Norway tulipeleka masters 40, hatujui wanafanya kazi gani. China tulipeleka masters PhD 100. Vijana wengi wamesoma kwenye oil and gas, Hawana kazi. Sasa natural gas, uchumi wa gesi kwa Tanzania, matumizi ya kufanya uchumi ukue, cha kwanza kabisa tuzalishe umeme. Yaani kilowati hour moja, hiyo unit moja inahitaji cubic feet 7.36 kuzalisha unit moja ya umeme. Na sisi tuna hauko capital intensive. Kwa hiyo umeme mwingi tungeutoa, sio kwamba tunasimamisha maji, lakini tungewekeza sana kwenye gesi tupate umeme mwingi. Cha pili, uchumi wetu kukua kutokana na natural gas.
Dakika moja malizia, Profesa.
Ni mambo ya mbolea, mambo ya viwandani. Sasa nimalizie hiyo dakika moja kwa biashara ya LNG. Biashara ya LNG itatusaidia kwa sababu duniani sasa hivi kufika mwaka 2030 biashara hiyo itakuwa na ukubwa wa mbili, Mheshimiwa Spika. Ya kwanza inaitwa floating LNG ambayo gesi wameenda kuichukua huko huko baharini na wameanza kusafirisha tani 13 milioni kwa mwaka za LNG. Na nyingine wanayoitengeneza wataanza na tani milioni 12.8 lakini wataenda mpaka milioni 43.2. Kwa hiyo Tanzania, kama tunataka uchumi wetu ukue kwa haraka, ni lazima tuwekeshe na huu uchumi una vitu vingi sana. Na ushauri mwingine ni kwamba kwa sababu kuna viwanda vingi kama hivyo nimewaambia, umeme, mbolea na viwandani, kabla hujampatia mshindani wako gesi yako, nadhani ni busara umpatie bidhaa zinazotokana na gesi kuliko kumpatia gesi yenyewe. Asante sana Spika.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Charles John Mwijage.